Ni rafu, kimsingi naweza nikasema kwamba ni mchezo sio wa kiungwana. Yaani timu sasa zimekuwa zikicheza maana ya ile fair play, timu sasa zimekuwa hazichezi kiungwana. Sakho pamoja na Kennedy Juma kumaliza mchezo, lakini si kumaliza tu, ilibidi wakimbizwe hospitali, lakini baada ya vipimo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wanaendelea vizuri na wamepata injury ambazo ni minor injury ambazo zitafanya waweze kupumzika kwa siku mbili tatu, lakini baada ya hapo watarudi katika utaratibu wa kawaida. Lwanga yeye alipata injury tu ya kushindwa kuendelea pale pale, lakini baada ya kufanyiwa assessment ya daktari akaonekana anatakiwa kufanyiwa tu matibabu ya kawaida na anaendelea na taratibu zingine. Wachezaji wote ambao jana waliumia walipata minor injury, wapo watakapumzika siku mbili, wapo watakapumzika siku tatu, lakini si za kuwafanya wakae nje kwa kipindi kirefu.
Baada ya mchezo huo, kitu kinachofuata hivi sasa ni nini, ama programu nzima nini kinafuata basi?
Kimsingi kama unafahamu tunatoa wachezaji wengi sana kwenda kwenye national teams. Kwa hiyo wale ambao wanakwenda kwenye national teams wanaanza kuondoka kesho, wengine wa nje watamalizikia Jumatatu, na wale ambao ni wa taifa Tanzania kwa maana Taifa Stars wanatakiwa waripoti kesho. Tutabaki na wachezaji wasiopungua 14, wale wachezaji 14 ambao tutakuwa tumebaki nao tutaendelea na programu za mazoezi kama kawaida kuanzia siku ya kesho kutwa baada ya kwa mapumziko siku ya kesho.
Manake mna kibarua kigumu sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kukikosi kama kinaonekana bado hakijanoga.
Yes. Kimsingi unajua tunaenda kucheza mashindano ya klabu bingwa Afrika. Hakuna timu ambayo inacheza mashindano ya klabu bingwa Afrika ukaichukulia poa, kwa sababu mpaka aweze kucheza huko anatakiwa ni bingwa huko kwao walikokuwepo. Kwa hiyo ni timu nzuri, timu ngumu, sisi tunawaheshimu hao. Ni timu ambayo hatuifahamu vizuri, lakini tumeanza kuifuatilia taratibu taratibu. Kwa hiyo tunalifahamu hilo na tuko tayari kujiandaa katika mchezo huo wa tarehe 15 dhidi ya hao wenzetu kule kwao mjini Gaborone.
Nini unawaahidi wana Simba, mtaendelea kuwapa furaha ama ni furaha tu ya muda mfupi hii?
Kwanza kuwashukuru, wamekuwa wakisapoti bila kujali matokeo, bila kujali yanayotokea katika viwanja vya michezo. Tunasema asante sana, tunaona kabisa kwamba tuna deni kutoka kwao. Sisi wana Simba sio wa kuwaahidi, kwa sababu tunafahamu hamna chochote wanachokihitaji, wanahitaji mshindi kwa kila mchezo ambao uko mbele yetu. Kwa hiyo hilo tunalifahamu na tunaitekeleza, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kupata alama tatu kwa kila mchezo uliokuwa mbele yetu mpaka tuweze kutimiza malengo na kuendelea kuwapa furaha.
Ni Abasi Ali, mratibu wa wekundu wa Msimbazi, amesikika kwa uzuri kwelikweli. Wachezaji ambao walipata majeraha katika mchezo huo wa jana, Kennedy Juma, Sakho pamoja na Lwanga, hali zao zinaendelea vizuri kwelikweli, watakosa kidogo siku mbili tatu hivi, alafu watarejea katika ubora wao.
Hali yao ya kawaida.
Tuitazame michezo ya leo ya ligi kuu ya kabumu nchini Tanzania ambayo imepigwa katika viunga tofauti tofauti. Mkoani Tanga pale.